Ni start. Mtazamaji wa Kaira TV Tanzania, nimetembelea Reinaz Day Care Center ambayo ipo Chanika eneo la Pambeki. Reinaz Day Care Center ni shule ya malezi ya watoto ambao wanalelewa katika mazingira mazuri na kupata elimu. Tutaenda kujifunza na kuangalia vitu vingi na pia tutapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa shule hii ambaye atatupa vitu vizuri na ambavyo vitaleta hamasa kwa watoto wengine ama kwa wazazi ambao wanatokea maeneo mbalimbali kuweza kuleta watoto wao. Ungana nasi katika kujionea kile ambacho kipo hapa ndani ya Reinaz Day Care Center.
Ndugu mwandishi wa habari, karibu sana kwa kututembelea leo. Ni Mwalimu Enos Ngui, ni mtaalamu wa malezi ya watoto na nimebobea kwa muda mrefu kidogo. Tunapatikana eneo la Chanika. Lakini kubwa zaidi ni mwalimu ambaye nimelelewa katika mazingira ya familia duni ambazo zilikuwa zinahamasisha sana katika swala zima la elimu na malezi. Na ndo maana hata tulipokuwa tumemaliza mafunzo yetu ya walimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuliamua kujikita sana katika swala zima la malezi ya watoto. Hata hivi leo umetutembelea katika eneo hili ambapo yako makazi ya watoto, yani kituo cha kulelea watoto wadogo kuanzia miaka 0 hadi miaka 5 daycare, ambayo nafikiri tunalo jina la Reinaz Day Care Center. Na pia mtapata wasaa wa kuweza kuona na kutembelea sehemu ili kuweza kujifunza mengi zaidi. Lakini pia tumekuwa msaada mkubwa sana katika jamii zinazotuzunguka, lakini pia jiji la Dar es Salaam na hata nje ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu shughuli mojawapo ambayo tunaifanya ni kutoa elimu kwa wazazi kuhusu jinsi gani ambavyo wanaweza wakakaa na watoto na kuweza kuwasaidia. Na ikumbuke kwamba kipindi hiki cha sasa kumekuwa na janga kubwa sana la malezi mabovu na mazingira ambayo yameleta hatarishi sana kwa watoto wetu, na hii imetugusa sana. Ndio maana tumekuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kuwatengeneza wafanyakazi wetu, lakini pia hata sisi wenyewe kupitia kozi mbalimbali za kujua namna ya kuweza kukaa na watoto wadogo na kuwapa malezi na elimu jinsi ambavyo wanaweza kuishi. Lakini pia kwa mfano sehemu hizi za majiji imetugusa sana, hususan kwa wazazi ambao wako bize. Tunafahamu wazazi wengi sana hususan katika jiji la Dar es Salaam muda mwingi wako bize kiasi kwamba wanakosa muda mkubwa wa kuweza kukaa na watoto wao ili kuweza kuwapa maelezi na maelekezo jinsi ya kuweza kuishi. Hili sisi tumechukua kama jukumu, kama kazi mojawapo ya kuweza kutoa msaada kwa wazazi na kuweza kukaa nao ili kuweza kuzungumza na hatimaye kuweza kuwasaidia. Tumekuwa msaada mkubwa sana, lakini pia tunataraji kuifikia Tanzania nzima na taasisi mbalimbali na jamii mbalimbali ili waweze kusaidika na pia kutoa elimu kuhusiana na malezi ya watoto. Karibu sana ndugu mwandishi wa habari, uweze kujisikia nyumbani na uweze kupata mawili matatu kuhusiana na shughuli hii ambayo tumeichagua. Karibu sana.
Kacheka.
Children, children, how are you?
Teacher! Teacher! We are fine, thank you, teacher.
How are you?
And how are you too?
I am fine. Are you good?
Yes!
Are you smart? Are you comfortable?
Yes!
Are you confident?
Yes! Yes!
Okay. Do you know months of the year?
Yes!
Do you know months of the year? Do you know months of the year?
Yes! Yes!
And do you know days of the week?
Yes!
Do you know days of the week?
Yes!
How many days make a week?
7 days make a week.
How many days make a week?
7 days make a week.
Mention them.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday.
Okay. Can you spell in Monday?
MONDAY, the word Monday.
Monday is the first day of the.
Week.
Okay. Can you spell in Tuesday?
Tuesday, the
Okay. Somebody present, can you stand up? Can you spell in the word Monday?
Monday.
Can you spell in the word Tuesday?
T open R E S D A Y the word Tuesday.
Spell the word Wednesday?
Wednesday.
Okay, thank you. Sit down. Okay. Said, stand up. Spelling the word is Thursday.
Sunday.
Yes.
Sunday.
Okay, sit down, stand up.